Mwenyezi Mungu kaamua kuondoa na kizazi changu?
Oh, vigende.
Hapana, acha nikamtafute mtoto wangu.
Vingi vimejiozea oma, vingi vimejiozea.
Acha nikamtafute mtoto wangu.
Oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Eh.
Odi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu, karibu.
Hey.
Karibu.
Asante.
Ndio. Kulikoni? Mbona usiku saizi?
Mimi nina shida.
Una shida gani tena?
Mimi nimemwokota mtoto yule.
Ha? Huyu. Umemwokotea wapi?
Kwa nimeenda kuchuma mboga huko chini huko. Nikamkuta kwenye kuna nyumba moja si na sikujua anaishi watu sio waishi. Amewekwa mtoto hapo nje ya mlango, hapo pembeni ya mlango amewekwa mtoto analia. Nimeita, nimeita, sijaona mtu kutokea, nikaamua kumchukua mtoto. Maana analia. Mimi nikaondoka naye.
Sawa. Kwa umemchukua kuondoka naye. Umemwokota saa ngapi?
Toka asubuhi.
Asubuhi eh? Kwa umemwokota asubuhi, umekaa naye. Saizi usiku ndio mama kumleta kwangu. Kwanza kaa huyo.
Sawa kidogo.
Ila kaa
Kidogo sio hajala kivile anavyotakiwa mtoto kula. Sasa sijajua ananyonya bado au vipi.
kidogo. Vizuri. Safi. Kama kaa kiasi kidogo safi.
Ila sio kivile sana.
Sawa.
Kwa tunafanyaje?
Sasa huyo inaenda kalale naye.
Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea.
Karibu shoga yangu.
Oh,
Karibu hapo na maji hapa.
Mzima lakini. Safi tu mzima.
Mimi mzima, hebu umetoka wapi?
Nimetoka hospitali kuchukua majibu, maana silienda kupima na yule mwanaume shogangu.
Niambie sasa.
Basi hapa nilipo roho yangu nyeupe, maana majibu niliyokuta huko.
Eh.
Maana yeye ndo mwenye matatizo kila siku waga tu ananisema mimi.
Sijui.
Wewe angalia haya hapo usome.
Ha, kumbe unaishi na mwanamke mwenzio ndani.
Yaani wewe acha, yaani nikitoka na hapa.
Kwa hiyo hapo unaenda kufanya nini?
Yaani choenda kufanya nadhani unakijua, naenda kumtimua sasa hivi, yani silazi damu. Huu mfuko huu hapa huu utaniwekea, maana hamna hata kitu cha maana huko.
Ah, mwenyewe nakujua. Shoga karibu hapa.
Ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanya ama dunia mama dunia, bora vigendeo dunia, bora vigendeo dunia,
Najua uko leo.
Sasa mimi nimemleta kwako mwenyekiti jamani.
Yaani inawezekana unamokota mtoto asubuhi, kwangu unamleta usiku.
bora vigende.
Yaani kwangu mimi una sawa wewe
Sasa mwenyekiti, si nilikwambia. Nilitegemea nikajua labda wazazi wake watatokea, labda watamtafuta mtoto.
hajatokea.
Sasa mpaka saa hizi hajapatikana.
Baada ya fujo za mtoto, fujo za mtoto, wazazi.
Anasumbua. Tufanyeje?
Ngoja kwanza nikwambie kwanza ili unielewe. Yaani fujo za mtoto, wazazi wake hajajitokeza, umekaa naye, umeona jumba bovu serikali nidondokea. Bwana nikaitupia serikali. Nisikilize bwana.
Sasa ndio kimbilio la wananchi jamani.
Sawa, mimi ndo kimbilio la wananchi, wewe nenda kale naye, tutazungumzia asubuhi swala huyo mtoto. Si umenielewa eh?
Sasa kisumbua usiku.
Hamna tatizo. Sio kwamba nakususia, Kwa kuwa usiku na amekuzoea, umemlisha kala kashiba, asubuhi tutazungumzia. Mwenye na watoto wengi humu. Umeelewa eh? Nina wengi sana. Kwa nina huruma.
Na tukipata tatizo usiku tunafanyaje?
Mimi sio ustawi wa jamii, mimi yani mimi kazi yangu ni ulinzi na usalama wa maeneo haya. Yaani sio kuishi na watoto. Kakae naye asubuhi tutajadili.
Kama ananyonya.
Ishi naye tu huyo huyo, watu wamemtupa mtoto, umekaa naye kuanzia asubuhi mpaka saa hizi. Kama ananyonya maana yake umemnyonyesha. Kama anakula mwenyewe maana yake alishiba.
Sasa mwenyekiti, utamleta mtoto wa kwako.
Basi kesho asubuhi tutashughulikia swala hilo.
Binadamu wamekuwa kama wanyama. Oh, vileke vigende, oh, vigende. Maana vingi vimejiozea, oh mama.
Vimejiozea, oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuletea.
Sasa kwani shida nini? Mbona hivyo?
Shida nini? Unauliza. Kumbe mwanaume ni mpumbavu sana wewe. Yaani kila siku unanisema mimi, kila siku unaanza kunifokia mimi. Kumbe wewe ndo mwenye matatizo. Alafu kila siku unaanza tu kunisema mimi sizai, sizai, kumbe wewe ndo mwenye matatizo.
Sasa mimi na matatizo gani?
Una matatizo gani? Si tulienda hospitali kupima? Majibu haya hapa. Jihakikishie mwenyewe kama mimi nakudanganya. Shika.
Sasa mambo masuala ya madokta na wewe bwana mpenzi wangu nataka kuingizia kwenye familia bwana, wewe mshika bwana.
Kwa hiyo ni wapumbavu eh? Ni wapumbavu. Wewe una akili sana.
Sasa unaona kuna kweli gani sasa?
Kwa hiyo wale ni wapumbavu wale. Sasa nakwambia hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi ndio imeisha hapo.
Ah ah.
Ndio imefika mwisho. Sitaki, siwezi tena.
Ah.
Siwezi kukaa na mwanaume kama mwanamke mwenzangu mimi. Huwezi lolote, sitaki. Humo ndani.
Sasa
Siwezi.
mwache hivyo.
Nimesema siwezi, sitaki tena. Beba vitu vyako ondoke. Beba vitu vyako. Beba. Beba, beba.
Elati. Elati.
Sitaki kubaki na deni.
Elati. Sawa. Haya yote maisha. Hivyo siku utakuja kunikumbuka. Ah, ifezela.
Oh mama, jumekwisha, binadamu amekuwa kama wanyama. Oh, vileke vigende, oh, vigende. Mama, vingi vimejiozea, oh mama, vingi vimejiozea, oh, vimejiozea. Kwanza mtunze mtoto, hilo ndo agano Mungu amekuletea. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel. Samuel mwanangu, chunga mtoto huyo Mungu amekuletea. Oh, Samuel, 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 Samuel.
Başıyor. Wapi anangu mama yako na kutafuta mwanangu, unajutia, umejutia. Mwanangu upo wapi? Fungua mdomo wako na kuita mama. Wapi wangu mama yako na kutafuta mwanangu, huku nimejutia, oh, najutia. Mwanangu upo wapi? Fungua mdomo wako na kuita mama.
Dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, mana watu wamejiosea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama. Dunia mama, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende oh, dunia bora vigende. Samuel mwanangu huyu bora umle paka kuve yo zawadi Mungu alivyokuletea. Samuel viache vigende baba.
Wewe bwana alia hivyo.
Sijui.
Mama yako yuko wapi?
Jutia, oh, najutia mwanangu, upo wapi? Fungua mdomo wako na kuta mama. Mama, upo wapi? Fungua mdomo wako na kuta mama. Oh, dunia tumekwisha sasa, binadamu wamekuwa kama wanyama, vileke vigende, maana watu wamejiozea, ubinadamu umesahaulika, wengi tumekuwa wanyama.
Fundi Samweli Unguzia Thumani riziki kaja akafanikiwa fundi Samweli. Kuna magumu kibawalo yapitia nje ndani, kawaokoa vijana wasobarikiwa nje ndani, mzigo wa mapenzi ya kumwelemea nje ndani. Fundi Samweli alishafumania mkewe na jirani, alivumilia Samweli, alipigania awe mashughuli. Fundi Samweli Unguzia Thumani